Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ayawi ayawi sasa yamekuwa mambo yameshaiva pale Jamhuri Dodoma. Tunashuhudia pambano kubwa ambalo main card ni Hassan Mwakinyo Champezi, bondia champion kutoka nchi ya Tanzania, bondia nambari 1 atapanda ulingoni siku hiyo, na ikiwa ni moja kati ya fight ambayo watu wengi tunaisubiri kutokana na yeye Hassan Mwakinyo kutokupanda ulingoni kwa kitambo kirefu kidogo, na pambano lake la mwisho kupanda ulingoni ni lile ambalo lilifanyika nchini Uingereza dhidi ya Liam Smith, pambano ambalo lilikamilika kwa Hassan Mwakinyo kupoteza. Sasa anarudi katika ardhi ya Tanzania akiwa amecheza kwa mara ya mwisho katika ardhi ya Tanzania mwaka 2021, lile ambalo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Julius Indongo, pambano ambalo aliweza kushinda na lilifanyika pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam, na alikuwa anawania mkanda wa ABU. Sasa amepata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Tanzania pale Dodoma. Pambano hili anaenda kukutana na bondia ambaye ametoka nchini Kongo, anafahamika kwa jina la Madoche Kuvase Katembo, ndio bondia ambaye atakutana naye Hassan Mwakinyo pale Dodoma. Taarifa iko hivi kwamba championi wa Tanzania Hassan Mwakinyo yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Tanzania na akikutana na bondia Katembo, pambano ambalo litachezwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, ambapo kwenye rekodi za kawaida Hassan Mwakinyo yeye anapanda ulingoni akiwa na rekodi ya kushinda mapambano 20, kupoteza mapambano matatu na akiwa hana sare hata moja, wakati huo akiwa bondia ambaye anapiga division ya super welter. Anamiliki nyota tatu mpaka hivi sasa kwa nchi ya Tanzania, yuko nafasi ya kwanza kwenye division ya super welter na kidunia yuko nafasi ya 52 kati ya mabondia 1946. Amejikusanyia mapambano 23 mpaka hivi sasa akiwa na raundi 118. Umri wake ni miaka 28, Mtanzania ambaye anapiga style ya Orthodox. Yeye amefanya makazi yake Miami, lakini amezaliwa Tanga, Tanzania. Fight yake ya mwisho ndio ile ambayo alipanda ulingoni pale nchini Uingereza katika jiji la Liverpool. Alipoteza kwa kupigwa technical knockout round ya 4 kwenye pambano ambalo lilikuwa round 12 dhidi ya bondia Mwingereza Liam Smith, wakati huo akiwa na rekodi ya kupanda ulingoni mwaka 2021 katika mapambano mawili. Pambano la kwanza alipanda ulingoni dhidi ya bondia Mairan Antonio, pambano ambalo lilifanyika Masaki, Dar es Salaam. Aliweza kushinda raundi ya 9 kwenye pambano ambalo lilikuwa linawaniwa mkanda wa ABU. Pambano hili aliweza kushinda chini ya referee John Changu. Pambano lake lingine mwaka 2021 ndio lile ambalo alipanda ulingoni mwezi wa 9 mwaka 2021, alipanda ulingoni dhidi ya Julius Indongo, na pambano hili liliweza kufanyika katika ukumbi wa Kilimanjaro Hall, Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Sawa. Huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo kutoka pale DR Congo, yeye rekodi yake mpaka hivi sasa ameweza kupanda ulingoni katika mapambano 22, ameshinda mapambano 14, amepoteza mapambano 7 na ametoa sare pambano moja. Kwa nchi ya Demokrasia ya Kongo anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 10, anapiga division ya welter. Bondia ambaye ana umri wa miaka 29 akiwa na rekodi ya raundi 172, anapiga Orthodox, mzaliwa wa Kinshasa, Kongo, na anafanya shughuli zake pale pale Kongo, na ndio bondia ambaye anafanya vizuri katika uwanda wa ngumi kupitia Demokrasia ya Kongo kwa sababu anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 10. Yeye anapanda ulingoni akiwa na rekodi nzuri ya kuweza kupata matokeo ya ushindi wa point ya round 6, pambano ambalo aliweza kufanya Afrika ya Kusini, na alipanda ulingoni dhidi ya Eric Kapina Mukadi, bondia huyu pia kutoka pale pale Afrika ya Kusini, na aliweza kushinda kwa point. Lakini pia ni bondia ambaye kwa mwaka 2022 alipata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni katika mapambano matatu, ameshinda moja na kupoteza mapambano mawili. Pambano lake la mwaka 2022 la kwanza lilikuwa mwezi wa pili ambalo lilifanyika Dubai. Pambano hili aliweza kupoteza kwa point, alipanda ulingoni dhidi ya bondia Ian Marcos Pambano lilikuwa raundi 8. Hili aliweza kupoteza kwa point. Lakini pambano lingine alipata nafasi ya kupanda ulingoni ni dhidi ya Hamis Maya, pambano ambalo lilifanyika Tanzania. Pambano hili lilifanyika pale pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee na aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilikuwa raundi 8. Kariya yake ya boxing ameanza mwaka 2009 na alipanda ulingoni, alishinda mapambano mfululizo toka 2009 mpaka 2012. Aliweza kushinda mapambano 8 mfululizo na mapambano yake yote haya aliweza kufanyia pale pale nchini Kongo. Pambano lake la kwanza mwaka 2009 alipanda ulingoni dhidi ya bondia Dionisio Nzau, pambano ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Shark Club Kinshasa na aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilikwenda raundi 6. Na katika mapambano yake yote 8 ambayo alishinda toka anaanza career yake mwaka 2009 mpaka 2012 ni mapambano ambayo alishinda kwa point pekee. Na kati ya hayo mapambano 8 ambayo alipanda ulingoni, mapambano 7 yalikuwa raundi 6 na pambano la 8 katika ushindi lilikuwa raundi 8. Mwaka 2012 alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano mawili. Pambano la mwisho mwaka 2012 lilikuwa mwezi wa 6. Pambano hili aliweza kupoteza kwa point dhidi ya bondia Beberiko Shibangu, pambano ambalo lilikuwa raundi 10 na aliweza kupoteza raundi ya 10. Baada ya hapo 2013 hakupata nafasi ya kupanda ulingoni, akarudi ulingoni mwaka 2014, alipata mapambano matatu. Kati ya hayo matatu aliweza kupoteza moja na alishinda mapambano mawili. Yote haya yalifanyika pale pale Demokrasia ya Kongo. Baada ya 2014 hakupata nafasi ya kupanda ulingoni takriban miaka mitatu, akaja kurudi ulingoni mwaka 2017, akapanda ulingoni dhidi ya bondia ambaye alikutana naye siku za nyuma, namzungumzia Nzau. Pambano hili lilifanyika pale pale Kinshasa, Kongo. Hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point, pambano ambalo lilikwenda round 10. Baada ya hapo 2017 hakupata pambano lingine tena, akaja kupanda ulingoni mwaka 2018 akapata fight moja ambayo ilikuwa nje ya nchi, na pambano hili lilifanyika Afrika ya Kusini. Alipanda ulingoni kwenye pambano ambalo lilikuwa round 8 dhidi ya bondia Msaus Vladislav Baranov, pambano ambalo alishinda kwa ushindi wa point round 8. Baada ya hapo 2018 akapanda ulingoni 2019 katika mapambano mawili. Pambano la kwanza lilifanyika Afrika ya Kusini, alipanda ulingoni dhidi ya France Lamabur, pambano ambalo alishinda kwa ushindi wa point kwenye raundi 8. Baada ya hapo akapata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Ghana. Pambano hili lilifanyika mwezi wa 8 mwaka 2019, alipanda ulingoni dhidi ya Obodai Sei, pambano ambalo aliweza kupata matokeo ya point dhidi ya bondia huyu kutoka pale Ghana. Baada ya hapo akarudi Afrika Kusini mwaka 2020, akapata nafasi ya kupanda ulingoni kuwania mkanda wa ABU. Pambano hili alipanda ulingoni dhidi ya Tulan Mbenge, Mwafrika Kusini huyu, na pambano hili aliweza kupoteza kwa point. Baada ya hapo Afrika Kusini pia akapata nafasi ya kupanda ulingoni kuwania mkanda wa WBA, ilikuwa mwaka 2020 mwezi wa 12. Baada ya kutoka mwezi wa 10 akapata nafasi ya kuwania mkanda WBA mwezi wa 12. Pambano hili pia aliweza kupoteza kwa point ambalo dhidi ya bondia Jabulan Makese, pambano ambalo lilifanyika Afrika Kusini katika ukumbi wa Emperors Paris. Baada ya hapo 2021 akapata nafasi ya pambano moja pia lilifanyika Afrika ya Kusini, alipanda ulingoni dhidi ya Mziwoksolo Ndwayana, pambano ambalo lilikuwa raundi 8. Hili pia aliweza kupoteza kwa point. Akaenda Dubai mwaka 2022 mwezi wa pili akapata nafasi ya kupanda ulingoni, ilikuwa tarehe 26 dhidi ya bondia Yan Marcos, pambano ambalo pia alipoteza kwa point kwenye raundi 8. Baada ya hapo akapata nafasi ya kuja nchini Tanzania, akapanda ulingoni mwaka 2022 dhidi ya Hamis Maya, pambano ambalo pia alipoteza kwa point Diamond Jubilee round 8. Baada ya hapo akarudi Afrika ya Kusini, ndiko ambako akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Eric Kapia Mukadi. Hili ndio pambano lake la mwisho mwaka 2022 mwezi wa 10 alipata nafasi ya kupata matokeo ya ushindi wa point kwenye raundi 6. Sawa, hiyo ndio rekodi ya Katembo mpinzani wa Hassan Mwakinyo, pambano ambalo linatarajia kupigwa tarehe 23 Aprili mwaka huu 2022 katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Na pambano hili tunategemea mambo yatakuwa mazuri, lakini hili pambano ni mahususi kwa ajili ya kuhamasisha kampeni ya kuweza kukusanya taulo za kike, pambano ambalo limeandaliwa na mwanamama mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Mbeya ambaye anafahamika kwa jina la Mheshimiwa Sofia Mwakagenda. Yeye ndio aliweza kuandaa pambano hili. Sisi tusubiri kuona mambo yatakuwaje, lakini tayari mpinzani wa Hassan Mwakinyo tulikuwa tunasubiri ndio huyo bwana Katembo, lakini awali tulitegemea bondia huyu atapata nafasi ya kupambana na bondia kutoka Afrika ya Kusini, lakini katika jitihada za kuweza kumtafuta mpinzani wa Hassan Mwakinyo sio tena Afrika Kusini bali ni kutoka DR Congo, na bondia ambaye anapanda naye ulingoni ni bwana Katembo. Sisi tusubiri kuona burudani itakuwaje pale Dodoma. Je, mpinzani huyu wa Hassan Mwakinyo bwana Katembo, wewe kwa rekodi hizi na rekodi za Hassan Mwakinyo, nani unampa nafasi ya kuweza kushinda siku hiyo? Tukutane hapa kwenye comment please.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.